Yes, mpendwa mtazamaji wetu, karibu kwenye makala yetu kwa siku ya leo, ambapo leo tunakwenda kuangalia namna ya kukokotoa kiasi cha pombe ama units za pombe zilizopo kwenye kinywaji ambacho kina alcohol ama ethanol ndani yake. Kwa hivyo katika vinywaji vyote hivi ambavyo ni vina ethanol ama pombe ndani yake, namna nzuri ya kuweza kujua kiasi ambacho mtu ambaye anatumia anaruhusiwa kutumia kiafya ni kukokotoa kile kiasi cha units zilizopo kwenye kinywaji husika. Kwa hivyo katika makala hii tunakwenda kuangalia namna rahisi kabisa kuweza kujua ni units ngapi ziko kwenye kinywaji chenye pombe. Mtazamaji wa PDK Generation, unaweza kuwa unajiuliza kwamba ni kiasi gani sasa cha units kipo kwenye aina tofauti tofauti za pombe, kwa sababu vinywaji hivi ambavyo vina pombe viko vya aina nyingi sana na kiasi cha pombe kilichopo mle ndani ni tofauti kabisa, lakini pia ujazo wa vinywaji hivi ni tofauti kabisa. Kwa hivyo unaweza ukawa unajiuliza sasa ni units ngapi ziko kwenye hizo pombe, kama ni either inaweza ikawa bia, inaweza ikawa wine, inaweza ikawa whiskey, lakini pia inaweza ikawa hizi vodka, cognac, spirits ama rum. Kwa hiyo ziko za aina nyingi sana na zinatofautiana kwa kiasi kile cha pombe, kwa maana ya asilimia ya ethanol iliyoko mle ndani pamoja na ujazo pia. Kwa hivyo ipo haja ya kujua units ngapi ziko kwenye kila aina ya pombe ili kuweza sasa kuangalia ni kiasi gani cha kutumia kwa yule ambaye ni lazima atumie vinywaji hivi. Mpendwa mtazamaji wa PDK Generation, kabla hatujaenda sasa kuangalia hiyo formula, na kukumbusha tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe kwenye channel hii ambayo imejikita kwenye makala zinazohusu afya, tafadhali fanya hivyo kwa kubonyeza subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa notified pale ambapo tunaweka makala hizi kwenye channel yetu ya PDK Generation, ambazo zote ni makala ambazo zimejikita kwenye masuala ya afya. Sasa unaweza kuwa unajiuliza kwamba hizi unit za alcohol zinasaidia nini? Yaani kuna haja gani sasa ya kucalculate ama kukokotoa hizi units za alcohol zilizopo kwenye vinywaji hivi vyenye alcohol. Hii ni muhimu kwa ajili ya kujua kiasi salama cha kutumia kwa afya kwa wale ambao ni lazima watumie kulingana na aina ya kinywaji pamoja na ujazo wake. Lakini pia yapo masuala kadhaa ambayo yanamhusu mtumiaji ambayo ni muhimu kuyajua kabla ya kufahamu ni kiasi, ni units ngapi zitamfaa huyu mtumiaji, kwa masuala kama vile jinsia ya huyu mtumiaji wa hiki kinywaji chenye alcohol. Ni vizuri kuifahamu kabla ya kujua ni units ngapi ataruhusiwa kutumia kiafya. Na katika kukokotoa units hizi utahitaji kujua mambo mawili makubwa mawili tu, ujazo wa hiyo hicho kinywaji husika chenye alcohol ndani yake, au ujazo wa hiyo pombe husika. Kama ni bia, manake hiyo ni bia ina ujazo wa mils ngapi. Na huu ujazo tutazungumzia hapa ni in terms of mils, iko kwenye mils, lakini pia asilimia za alcohol ama alcohol by volume wanaita kwa lugha ya Kiingereza, inapaswa kufahamu. Kwa mfano unaweza kukuta bia ina mils 350 au 500 let's say, alafu asilimia yake ya pombe ama alcohol by volume, ile percentage alcohol by volume unakuta ni asilimia 5 au 4.5. Kwa hiyo unatakiwa kuwa na vitu hivyo viwili tu kabla ya kuanza kukokotoa kiasi cha units kilichopo kwenye pombe husika. Na ukishakuwa navyo sasa unafanyaje? Unaingiza tu kwenye hii formula ambayo ni rahisi sana. Kwa hiyo ili kuweza kujua alcohol units au units za pombe, unachukua hiyo alcohol percentage ambayo ni tumesema ni alcohol by volume, unazidisha mara volume yenyewe ambayo ni ujazo sasa ambao unatakiwa in terms of mils, alafu unagawanya kwa 1000. Kwa hiyo unachukua ile asilimia ya pombe iliyopo kwenye kinywaji husika, alafu unazidisha na ujazo wake ukiwa kwenye mils, alafu unagawanya kwa 1000, utakuwa umeshapata units za pombe zilizopo kwenye kinywaji husika. Kwa mfano vinywaji hivi vyote hapa chini vina units sawa za alcohol, Pamoja na kwamba kwa kuangalia unaona ujazo ama volume zake ni tofauti. Hapa tuna bia ambayo ni ina ABV ama percentage alcohol by volume 5%. Hii hapa kinywaji kina 7%. Hii hapa bila shaka ni wine, red wine ina 12%. Alafu tuna hii ambayo ina 40% ya alcohol, ambayo inaweza ikawa ni whiskey ama spirit, vitu vya namna hiyo. Kwa hivyo hivi vyote vina units sawa, japokuwa volume ni tofauti, na huo tofauti unakuja kwa sababu pia kiasi cha alcohol ile asilimia iko tofauti. Kwa maana ya kunywa hii glasi ya kinywaji hichi chenye alcohol 7% ni sawa kabisa na kunywa hiki kiasi kidogo sana cha hiki kinywaji chenye alcohol 40%. Units zake zinakuwa ziko sawa kimahesabu. Sasa tayari mtazamaji wa PDK Generation umefahamu namna ya kukotoa units za pombe. Je, sasa ni units ngapi salama kutumia kwa mwanamke na kwa mwanaume, kwa yule ambaye analazimika kuzitumia? Endelea kuwa nasi na tutakujuza katika makala ijayo. Asante sana mtazamaji wa PDK Generation, na kukumbusha tu kusubscribe kwenye channel yetu hii ambayo imejikita kwenye makala zinazohusu afya. Ukiwa na comment usisite kutuandikia hapo chini na sisi tutafanya kazi. Lakini kama umependa makala hii, tafadhali usisite kulike. Tukutane kwenye makala ijayo. Bye bye.